Na ndoa moja tu na Diva, si ndio?
Hivyo vitu vingine ni story tu za kutengeneza, wala sio kweli.
Yaani hapo nitakupenda milele. Baby, washa taa, they wanna talk to you.
Siwezi kuwasha taa. Sawa, mimi naongea nasikia.
Alright, sawa. Ulikuwa unaulizaje Almando?
Nilikuwa nauliza yale mambo yenu tulisikia kwamba ameoa mwanamke wa pili.
Eh.
Na je, ndivyo umekubali kuwa mke wa pili?
Mambo yake.
Ehe, kwanza mjibu.
Almaro, unasemaje?
Baba, tumesikia umepata jiko lingine. Sasa dada yetu vipi, anakuwa mke wa pili au mke wa kwanza?
Hamna jiko lolote ndugu yangu. Hamna jiko.
Ilikuwaje kwani?
Story tu za mtaani. Story za mtaani zinaga ukweli.
Na vipi kusikika kwamba unatengeneza kiki na mke wako ili mtrendi?
Mimi sio mtu wa hizo mambo, sijawahi kutengeneza kiki, sijawahi kufanyaga kiki. Haya ni matatizo kwenye ndoa ambayo mtu yote anayapitia. Shida ni kwamba ndoa za watu wanaojulikana huwa zinapandaga on public. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake kuzitafsiri matatizo ya wanandoa. Kwa hiyo dunia, baadhi ya watu wametafsiri matatizo yetu kama labda ni kiki, in which sio kiki.
Okay. Je, ulishindwa kumcontrol mke wako mpaka kuyapeleka mambo mtandaoni?
Yeah.
Ina maana tayari pale kuna nyota tunakupunguza. Kama mkeo unapishana naye anapeleka vitu mtandaoni na wewe umekaa kimya, it means kuna sehemu umefeli mzee wangu.
Haiko hivyo. Wanawake namna nyingi sana za kuexpress hasira zao. Anapokuwa juu, mwache, baadaye atakwenda moyo utashuka chini, you talk to them. Muda ule ule ukisema na wewe uanze ku man alpha, badala ya kuzima moto utazidi kuchochea moto. Kwa hiyo inapotokea tafrani muache, na mimi ndo nilichokifanya. Alipokuwa na tafrani zake nilimwacha, kazifanya, zilipokwisha tumesolve, tuko pamoja.
Mtandao.
Hiyo mtandao sijui imechange tu nini.
Mengine tumalizane na wewe tu.
Haya. Alright. Ehe, niulize, ngoja nielezee upande wangu.
Okay.
Upande wangu mimi huwa sifanyi kiki, you know me. I live in a moment. Nikiwa kwenye moment ya ku act, nita act. Kukiwa na moment ya kufurahia jambo jema, nitafurahia jambo jema. Me, my life is so real, 100, wanasema 100% real. Na nilikuwa nimekasirika kweli, na whatever I posted was very true. Hamna kitu ambacho labda eti Diva alikuwa anatengeneza kiki, no. Lakini tulivyokaa as a family, mwenyewe kuna baadhi ya makosa alikiri na aliomba msamaha, na mimi kama binadamu nilisamehe. Kwa sababu pia sikuwa peke yangu, na watu wazima ambao ni wa familia, viongozi wa dini, wakina Sumali, wakina nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa cha family, we solved it.
Okay.
Na tuliongea, na labda watu wengi wajua labda tumerudiana jana ujuzi, lakini ni kama wiki ile ile nafikiri after family meetings hapa na pale tukasort out. Kwa sababu pia hii ni ndoa, sio mahusiano. Inahusisha watu wengi hasa wa familia. Na hata katika vikao vya family they said forget Instagram, forget everything. It's this about nyinyi wawili hapa sasa hivi. Vitu tunafanyeje? Kwa hiyo mwenyewe akasema mimi nampenda mke wangu sana, siko tayari kumwacha. Kwanza hivi watasema wakaongeza chumvi.
Okay, ngoja kwanza tutampigia. Na tumalizane kidogo. Kwa hiyo umekubali wewe kuwa mwanamke wa kuwa kwenye ndoa ya mitaala kwa sababu wewe ulituambia ameoa.
Mimi nilivyosikia, ngoja nikwambie story kwanza, nifunge hii simu yangu. Ha? Mimi nilisikia ameoa, nikamuuliza mara 7, akasema sijaoa. Akaapa hadi na msaafu. You understand? Mimi nikamwambia, wakasema watu wanasema mimi nimeoa, they have to show picha let's say au video. Mimi sikuwa na picha au video ambazo nilikuwa natumiwa. Na hata picha ya mtu inayotumiwa yule ni picha moja ambayo nakumbuka ile siku hata mimi I was very aware of, kulikuwa na dua inafanyika. Kwa hiyo I was like okay. So I had to ask so many times. Alafu watu wale wa karibu ndo wanakuja wanakuambia wewe hiki, wanatoka wanasema hivi. Kwa the moment wananiambia mimi Abdul kaoa, wanakuambia Abdul Diva na mahusiano na mtu mwingine cheating on you.
Okay.
Kwa kulikuwa na mvurugano mkubwa sana sana sana. Lakini mimi mwenyewe nilichunguza kwenye vyanzo vingi vya ndoa huko, sijui nilipiga simu kote na kujua wewe. Wakaniambia hakuna ndoa iliyofungwa kati ya huyo mtu na huyo mtu. I was like okay.
Kwa hiyo uliposti yule uliposti ni uongo.
Sasa kwa information nilivyopewa mimi nikaamini kweli. Baada ya kufanya uchunguzi kwenye family meeting nikagundua ni uongo. Yeah, na even jana usiku yule dada yule wa Marekani alisema kwamba Leo yule mwanamke anakuja, Diva hatakuwa na mume wake, kwa sababu kwanza ajue hata situation ya familia ilivyo, anaongelea pesa ipi. Unajua kuna some things ambazo you are talking about. Okay, Mange Kimambi, my lovely sister, jana nilimchoresha kwa sababu yeye alisema kwamba huyu ana mwanamke ameoa na mwanamke anakuja sio ana mahela, bullshit bullshit, and then she says something like, you know what, ngojeni niwaonyeshe.
Mwanamke wa Marekani unamaanisha Mange, sio? Okay.
Saa 7 usiku Diva leo, kama wewe mwanamke ingia Insta live. Mimi saa 7 usiku nilikuwa na Abdul, kuingia Insta live. Alivyopost, uliona jana usiku alivyopost. Watu wamekumbatia waume zao. Sijui mke anatumika, sio anatumika kwa ajili ya wateja. Nikamwangalia akasema ajikuta na akili sana. You understand? Mara nikasubia apate komenti zake zile. Na mimi nikamwambia sasa dada, nikuchoreshe au nikuache? Nika comment pale. Nikaona kasizi hajanijibu. Mimi nikaingia Insta live nilikuwa na Abdul. Jana kwa mara ya kwanza I was like, kumbe huyu dada anaweza ku brainwash watu wakaamini. Na alivyoona nimeingia Insta live nilimuongelea hivyo kwamba unaposti habari nyingi za uongo na hata wanakupa information, unakupa information za uongo. Sababu saa nyingine anakuwa hana zile evidence. Anataka tu views, followers and the numbers. Lakini this is the reality check. Na inamuondolea ile inaitwaje? Ufanisi sijui tuseme credibility, kwa sababu after that alienda alifuta zile zote. Baadaye nikamwambia mbona umefuta? Akaenda kwa archives baadhi akazirudisha, lakini zile alizokuwa ananihakikishia alifuta. Sasa ile mimi nilikuwa namuona, kwa hiyo kumbe hata story zako ulivyokuwa unanipandikiza zingine, you were lying. So kwa hiyo story ya kuoa mimi mwenyewe wote familia nzima tulifuatilia tukagundua ni uongo.
Okay. Ndio, uliwaaminisha watu wako ambao wamekufollow kwamba ni kweli mume wako alikucheat, alioa mwanamke mwingine. Unahisi kuna haja ya wewe kwenda kuwarudia mashabiki zako na kuomba msamaha?
Hapana.
Unahisi kwa nini?
Because nili express my feelings. And I was just speaking my mind and the truth out there. Kabisa, kwa sababu we, yani yule mwanamke alikuwa, inawezekana maybe alicheat, you never know. Yule alipata power gani ya kuja.
Sasa wewe ulisema anakupa hela, hela alikuwa anatoa wapi?
Anafanya kazi yake lakini alikuwa ananipa hela sana. Yani kuna kipindi I was like, hizi hela hapana. Nyingi sana.
Ulisema watu wamemuona Masaki supermarket, ilikuwa?
Kuna watu yale aliniambia wamemwona Masaki supermarket, nikamwambia nitumieni video na picha eh.
Alikuwa na mwanamke mwingine.
Hawakunitumia video na picha. Kwa hiyo hapo kwenye hapo waliokuwa wananiaminisha kwamba kuna hii story, mimi mwenyewe nilichunguza. Part of the story is the woman alikuwa mteja sijui whatever it is. Part of the other story sikutumiwa hizo evidence. So mimi kilichokuwa kinanikera ni mfano yeye he's doing it, si ndio? Kwa nini nahusishwa? Yaani wewe umeonekana supermarket, wewe umeambiwa umefanya hiki, kwa nini Diva anahusishwa? Kwa hiyo nikagundua hata huyo mwanamke anataka trend, kwa sababu yani mi na yeye vitu vitu tofauti. Yule mwanamke yani mama mtu mzima, we not the same, like why are you looking for attention? Yeah. Nimpa conditions, nimwambia nikichunguza nikigundua ili swala la ukweli, mimi I'm not staying.
Yeah. So uliileta mtandaoni watu wakaiona, lakini mwisho wa siku umesema hakuna ndoa. Kwa namna pengine umejifunza, labda inapotokea shida katika ndoa utulie kwanza na familia, sio kuileta mtandaoni.
Nilitulia na familia for a very long time, sikukurupuka. Ni story ambayo yani kulikuwa na vitu vinaendelea sana na upande wa family, manyanyaso, ndugu, mambo ya madrama za wifi here and then, nyinyi mko mnaona. I've been through hell, yani kitu ambacho nilikipitia kile nilichokiandika. Na yeye nili expect zaidi yeye pia awe anani defend kwenye vile vitu vilivyokuwa vinatokea, lakini yeye alikuwa kuna kipindi kwa side kubwa kwa upande wa ndugu zake na rafiki zake. Lakini baada ya matatizo kutokea, mwenyewe umeona wale wale walioamini ndo walikuwa wanalipwa hela na Mange wanatoa stories na voice note na nini. Kwa hiyo mimi pale nimeibuka mshindi kumwaminisha kwamba nilikuwa nikikueleza and ulikuwa na take side ya watu hao, ndo watu wanaofanya. Kwa sababu wao kwa hao ndugu na jamaa wanahisi labda mimi wananidhalilisha. Mimi ni diva, I'll always be the diva, you understand? Sababu leo nikiolewa na mtu mwingine, tuseme mwanaume mwingine atakuwa maarufu, wale watasaulika. Kwa hiyo naomdhalilisha hapa sio mimi, kwamba watapata kiki, ni ndugu yao, na ndugu yako ambaye umezaliwa naye tumbo moja ya sister, yani huwezi kufanya ambacho yule the sister is doing. Yani mimi I have my sisters, hujai kuona ndugu zangu wakiwa wanafanya vile vitu. Yani you can't buy them. They can't even give our family story outside. Kwa hiyo I think after this they need to learn ku accept kwamba huyu Abdul sio the same. Ameingia kwenye ulimwengu tofauti, and they need to start respecting watoto wa watu wengine. Mtoto wa watu anapoolewa kwenye familia, acheni kuwanyanyasa. Nitasisitiza hapo hapo, acheni kuwanyanyasa, kuwaletea maneno maneno, sijui maugomvi, uzushi. Na nimejifunza sana kutokana na swali lako. Nimejifunza unaposikia pia story usirukie.
Kwa sababu wale walikuwa wanaletea vitu ambavyo hata ungekuwa wewe au mke wako lazima angepanic. Hiyo ndo situation ambayo ilikuwepo na mpaka sasa hivi I think they don't have that power anymore, kwa sababu pia kuna vitu vingine mimi nilikuwa sivijui, nimevigundua kwamba they are playing even the I mean the accounts that hizo Mange na post and other accounts. Sema mwenyewe Mange jana nilimwambia they are giving you the wrong information. Zile ni fake accounts. Yes.
Sawa, tunazungumzia videos na picha ambazo zilikuwa zinaonekana kwa mmeo na huyo mwanamke wakitoka supermarket.
Sawa, vipi?
Umesema kwamba ulikuwa utaki, kwa nini habari za mmeo unahusishwa na wewe Diva? Je, yule dada alikuwa anataka kiki?
Yes.
Sasa ni kwa nini unasema kwamba mambo ya mmeo hutaki uhusishwe wewe wakati wewe ni mke wake?
Nafikiri nilichokigundua ni kwamba mtu anavooa mtu ambaye ni maarufu, hilo swali lako nimelipenda. Kila mtu anataka ganda la ndizi. You understand, eh? Na mimi kwa nini nilireact? Kwa sababu watu walikuwa wanaenda hadi kwenye page ya ofisi wana comment vitu. Yaani mimi niko kwenye kipindi wanaenda kucomment vitu vya ajabu pale chini. Ningeendelea kukaa kimya hivi vitu vingeendelea. Alafu okay sawa, ABDUL ni mume wangu. Yeye ndo anafanya hivyo vitu. Kwa nini mimi, afu kwa nini jina langu mimi ndo lienda likatumike kupostiwa mapicha huko kwa kina Karima Story, Roger ndo nakwambia ndo front row kabisa na caption hizo, umeelewa eh? Yaani unakuta mtu sijui Mange kafanya hiki, kwa sababu hizi vitu ABDUL alikuwa anazungumza interview nyingi, anasema sijaoa, sijui za uongo. Mange hawezi kupost interview za hivi. Target ni nani hapa? Ni Diva, kitu kidogo Diva. Alafu mimi vitu vinanikera kwa sababu kwa nini unaenda kwenye page ya Wasafi unaandika vitu vyangu mimi kwenye comments? Mimi nimeblock huko kote comments zao na account zao. Wanaenda kwenye page ya office. You think that is professional? Ilikuwa inapitiliza and it was so unfair. Alafu mimi nilikuwa sijai kuolewa before. Kwa kuna vitu nakutana navyo, yani jamani, ndoa ni kitu kigumu sana.
Unajutia?
Na sijutii, lakini sometimes unaweza ukajuta kwa sababu usipokuwa mwangalifu kama ni maarufu unaweza ukaua brand yako. Kwa sababu they drive you to the point ambayo wanataka uwe sawa nao, au wanaona tumemuoa Diva atatueleza nini. Kuna sehemu wanaenda za ajabu, they want you to go. Wewe hutaki kwenda hizo sehemu, unatakiwa kuwa na special appearance. Wao wanachukulia vitu vya kawaida kwa sababu hawajui kutengeneza brand, they know nothing about the brand. Kwa mimi I had to cut it off like no.
Mashemeji zako?
No, mashemeji zangu nawakubali. Mawifi, mawifi, they are so dramatic and they think like mimi na enjoy au na ABDUL is giving me much. Okay, akiwa nacho ananipa sana. Lakini mimi nina hela zangu, nafanya kazi, mimi nimezaliwa kutafuta hela. Wao wenyewe wamenikuta mimi ni maarufu, naishi yale maisha. Armando, you know me, Roger huyu mwenyewe keshakuja sana nyumbani. Roger ulivyokuwa unakuja ukuwa unakuta naishi maisha mazuri. Sasa unaona kipi kimebadilika?
Si unaona hapa ni ambassador bwana.
Umeona nimekuwa ambassador. Sasa they think kaka yetu kaka. No man, wewe ni mtu mzima, tafuta maisha yako, acha kudepend on your brother to live.
Yeah, for sure.
Alafu watu wanaofanyia hivi wenzao ni mara nyingi wanakuwa wao kwenye ndoa zao, maisha yao wamefeli, so they want everyone else to fail. Kwa Tanzania nafikiri people needs to wake up, wanawake. Msikubali kunyanyasika na hao mawifi, sijui ndugu za mume, mkakaa kimya mnaendelea kuumia. We need to raise up the voice. Ili hata mwanaume naye akili mkae sawa, aone kwamba he, kumbe huyu anaumia kiasi hiki, naye stand up with you. Alafu kwa wanaume kaa, yani take side ya mkeo. Mkiingia ndani mwambie amekosea. Kwa sababu yule nyinyi ndio mmemuoa. Dada mtu hakuhataki, kaka mtu hamwataki huyo mtu, nyumba nzima mtu mmoja, huyo mtu pia ana ndugu.
Yeah, kabisa.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ndugu zake wakiona hawawezi kufurahia vile vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Kwa mimi nishaishi hayo maisha na sasa hivi niko mwenyewe naishi at the apartment, lakini naishi na ABDUL vile vile.
Sawa, tumalize.
Mwanzo ilikatika.
Sheikh Abduli. Maalim, salamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Sheikh bwana Diva ametupa baadhi ya lawama kuhusiana na swala la mashemeji ndio ambao mawifi ndio ambao wamesababisha ugomvi huu mpaka kufikia hatua hii.
Mawifi.
Sasa sisi tunataka kuuliza kwako kwa sababu ni ndugu zako wewe. Sasa haya yameisha, umewezaje kuongea na mawifi wa Diva au ndugu zako ili wasije wakasababisha hiki, au ndio chachu ya ndoa hiyo mzee?
Hapana, nataka nikuelewesheni kitu kimoja. Mawifi wanaozungumziwa hapa, mind you, ni ndugu zangu wa damu, si ndivyo?
Ndio.
Na waliyegombana naye kama kweli kuna ugomvi ni mke wangu wa ndoa. Wote hawa wawili, pande zote mbili ni watu ambao wananihusu. Sawa?
Ndio.
Mimi kwa nafasi yangu kama mwanaume natakiwa kutengeneza hizi pande zote mbili ziwe zina uhusiano mzuri, na ndio maana halisi ya ndoa, pande mbili za familia kuungana.
Hiyo kwa sasa hivi kuyaongea haya kwenye jamii sio sawa, lakini kinachopaswa kufahamika ni kwamba najitahidi kutengeneza mahusiano mema kati ya pande zote mbili.
Okay. Sawa. Moja ya issue ambayo ilikuwa inazungumzwa sana, kuna Diva amesema sio tu mwanamke, alikuwa ni mama. Diva amethibitisha hapa. Kuna mama ambaye ulikuwa unaingia naye supermarket, unafanya nini, na ndio vitu ambavyo vilisababisha ugomvi haswa. Na aliambiwa ni kwamba ndio lilishangazi fulani hivi ndio ilisababisha kwamba ugomvi utokee.
Kwa mashangazi
Hem, tuambie huyo shangazi ni nani huyo?
Ya, uzuri ni kwamba kuna kitu umeongea hapo tayari ushajibana kwamba ni aliambiwa. Tubaki kwenye kwilo kwamba aliambiwa, watu wote tuishi humo, kwamba ni stori za kuambiwa. Ungesema kwamba amesema ameniona mwenyewe ama nimeonekana na fulani kabisa kwa macho, ningeweza kuijibu hiyo tuhuma, lakini tuhuma za kuambiwa, niliambiwa, tuliambiwa, ambazo hazina uhakika. Narudi pale pale niliposema jana na juzi na kila siku nitasema ni stori za kutengeneza ambazo watu tunaambizana kwa sababu
Okay. Diva amesema anajutia kuwa kwenye ndoa.
Nasema najutia, nasema 50-50.
Ngoja kwanza situulize swali. Shehe. Bwana, kwa taarifa za mke wako anasema alikuwa anaamini kwenye ndoa ni starehe, raha, nini, yani furaha kwa ujumla. Lakini baada ya kuingia amekuta kuna vitu vingi sana ambavyo 50-50 anaona ndoa ni ngumu. Kuna sehemu ambapo kama mwanaume umefeli kumfurahisha Diva, na tuliona baadhi ya klipu zako zilikuwa zinatembea, unamwaminisha Diva kwamba light ukiingia kwenye ndoa wewe na yeye, akiingia kwenye ndoa na yeye na wewe hata juta tena.
Za kupewa hela.
Sasa anasema anajutia 50%.
Na nafurahia pia 50%.
Yes.
It's a 50-50.
Tunakuja kwenye zile 50 ambazo anajutia. Ni sehemu gani ambazo unahisi wewe umefeli mzee wangu?
Ah, bana huyu kidi naye mbwembe kwanza.
Ari haijatulia.
Anatukatisha. Ehe, unasema? Sorry.
Nasema ndoa ni bahari yenye mawimbi. Ndoa ni njia ambayo ina mawimbi mengi sana. Inahitaji uvumilivu mwingi sana kwa sababu ndoa hazina utulivu huo. Ndoa zina tafarani nyingi kwa sababu ni tabia mbili za watu ambao wanakwenda kuishi pamoja ambao hawajawahi kuishi pamoja miaka hiyo. Ni tabia mbili tofauti zinakwenda kuungana pamoja, na kila mtu ana tabia zake.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kutegemea furaha asilimia
Kweli. Huwezi kutegemea
furaha 50 makasiriko.
Okay, baby, swali la mwisho.
Sasa hivi una watu wangapi?
Sasa hilo swali la kwako ama la kwake?
Yeye anakuuliza wewe.
Niliuliza behind the camera.
The scene, eh.
Okay, mimi bwana, kiukweli mpaka sasa hivi bila kusita sita, mimi nina ndoa moja tu. Hizo nyingine zote ni stori za
Mashemeji waandishi wa habari kelele kidogo. Umesema na ndoa moja tu na Diva, si ndio?
hivyo vitu vingine ni story tu za kutengeneza, wala sio kweli.
Najua.
Yaani hapo nitakupenda milele.
Basi hilo limeisha, limeisha kwa sababu umethibitisha hilo limeisha hilo.
Kazi njema.
Ai babe, baadaye.
Sawa. Diva na ngapi?
Zaidi ya 100.
Unajipuliziaje hizo perfume moja?
Yaani kazi wewe, haki ya Mungu ni shida sana. Inabidi leo uangalie leo na ipi, kesho ipi. Zipo nyingi, utakuja pale, tulikuwa na plan pia kwa invite.
Labda niwasaidie.
Kwa hiyo utakuja utaziona kweli.
Diva.
Na labda hapa it's a lot ukijumlisha, lakini nyingine nanunua, nyingine naletewa.
kwenye dola kama dola ngapi?
Inaweza ikafika, it's more than 10 million if ukiziunganisha vizuri, kwa sababu zile perfume pia kidogo they are a bit expensive. Yeah.
It's more than, kwa sababu ile uliochukua jana ni ya 3,500,000.
Yeah, 3,500,000 na ipo nyumbani. Wakati tunafanya photo Ricky alikuwepo. It was, yani the smell, it was really amazing.
Na hiyo kwa wiki kadhaa.
3,500,000.
Yeah, 3,500,000. Fikiri anafanya hivyo kwa ajili kama kuchekesha.
Mambo ya content.
Kwa sababu mambo ya content, kwa sababu Oscar is my friend na yeye Baba Levo is my friend and we always talk, lakini sikuchangisha mimi hela. Baadhi ya hela pia nimepewa na Diamond mimi 10 million. Diamond yuko Uganda kanitumia hela kwenye account yangu hapo 10 million, kaniambia kipi kingine unataka sema sasa hivi. Yaani wewe you just say it. Kwa hiyo Baba Levo knows kabisa kwamba Diva alikuwa na hela zake na Diamond kamtumia hela. Sasa nasemaje kama mimi nimechangisha hela? Wewe unahisi ningeishi pale kwenye ile apartment? That's too expensive. Ile ni dola 2500 huko, 2000 kwa mwezi.
Hizo wewe mwenyewe unakumbuka Faisal Toto alivyochangisha miezi mingapi kafikisha milioni 6, 2000 mpaka 2500, depends with the season. Right now the rate ya dollar it's too high, wanasema ni high season kibiashara. Ko almost 5 million, because mimi nimetoa 4,900,000 huko plus makato 5M imeenda na kitu hapo, sijakula sija nini, yeah.
Ambao kwa fedha ya Tanzania sasa na shilingi ngapi dola 2000 kwa mwezi? Okay. Ina maana per month tunaweza tukatumia kama shilingi ngapi? Bajeti yako ya matumizi, kodi, nini?
Ya matumizi milioni 20 inakuaga, sema kwa sababu kipindi hiki nimekuwa na matatizo, lakini inafikaga huko milioni 20 na kitu, kwa sababu pia nasaidia watoto yatima, nina ndugu wengine nimejitolea nawasaidia or something like that. Na kipindi hiki si niko mwenyewe zaidi, yani ile kipindi matatizo yanatokea nilikuwa niko mwenyewe zaidi. Kwa hata watu ndugu zangu walielewa kwamba sasa hivi she has problems. Kwa hiyo hawakuwa wananiomba chochote kwa kipindi hiki.
Okay.
Kwa ile hela yangu ilikuwa ni hela yangu.
Kwa hiyo kwa mwaka tunazungumzia bajeti yako ni zaidi ya milioni 200 Diva.
Inaweza pia ikapita.